Awali ya yote tunawakaribisha katika ofisi yetu ya TYC hapa Kijitonyama, na tumewaita leo kwa kitu kimoja muhimu sana ambacho sisi kama shirika tunaandaa. TYC tunaandaa kambi ya vijana ambayo itafanyika katika mkoa wa Kilimanjaro kwa muda wa siku 5, kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020, wakati dunia ikiyasubiri maadhimisho ya siku ya vijana Agosti 12 mwaka huu. Kila mwaka mnajua dunia inakuwa inaadhimisha mwaka wa vijana tarehe 12 mwezi wa 8, na hii inaendana sanjari na kambi yetu. Shirika lisilo la kiserikali linaloshirikiana na masuala ya vijana Tanzania Youth Coalition TYC limeandaa kambi maalum kwa ajili ya vijana ambao watajengewa uwezo katika masuala ya ubunifu, teknolojia ya habari na mawasiliano, yani ICT, biashara, ujasiriamali na ushauri. Katika kambi hii Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. John Jingu anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kambi hiyo ambayo itawekwa kama nilivyozungumza mkoani Kilimanjaro, eneo la Weruweru. Na wakati Katibu Mkuu Mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bengi Isa akitarajiwa kufunga rasmi kambi hiyo mnamo Agosti 7, 2020. Kambi hiyo ya siku 5 itazinduliwa kama nilizungumza, itaanza rasmi kesho tarehe 2 na kumalizika Agosti 7, na itawajumuisha vijana 50 kama nilivyozungumza hapo awali, ambao watajadili masuala mbalimbali yanayokwenda sambamba na dhima kuu ya TYC ambayo ni uwezeshaji kwa vijana, uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Katika kambi hiyo vijana watapata fursa ya kuwasilisha mafanikio waliyopata hasa katika eneo la uwezeshaji na uwekezaji. Kauli mbiu ya siku ya vijana duniani kwa mwaka huu ni ushirikishwaji wa vijana, utekelezwaji wa kidunia. Kauli ambayo inalenga kuhimiza ushirikishwaji wa vijana katika ngazi za kijamii, kitaifa, kimataifa, hasa katika utungaji wa sera, sheria, siasa na utekelezaji wa sera na sheria hizo. Lengo kuu la kambi hizi ni kuwasaidia vijana kujifunza na kuwajengea uwezo katika masuala mbalimbali ya ujasiriamali, tehama na ubunifu. Hii ni mara ya tatu kwa TYC kuandaa kambi maalum kwa vijana ambao kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2018 na 2019. Kwa kifupi kuhusu TYC, Tanzania Youth Coalition ni muungano wa mashirika yasiyokuwa ya serikali 120 ambayo ni kama nazungumza mnajua NGO na CBOs na vikundi vya vijana, yani tunaziita SMEs au Youth Enterprises Groups, ambayo yanafikia kwa upande wa Tanzania bara na visiwani 100. TYC inafanya kazi ya masuala ya uchambuzi wa sera, kuwajengea uwezo vijana na kuelimisha kuhusu sera hizo, fursa kwa vijana na kuangazia changamoto zinazowakabili katika ngazi za kisera. TYC inalenga kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinawafikia watunga sera katika ngazi zote za maamuzi, kuanzia ngazi ya jamii, kitaifa na kimataifa. Kadhalika, TYC inawajibika katika kutoa taarifa, kufanya uchambuzi wa sera na uchechemuzi. Labda niweze kujibu maswali haya mawili. La kwanza, kama nilivyozungumza ni kwamba sisi ni shirika la vijana na kazi yetu kubwa ilikuwa ni tokea tumeanza ni kuwajengea vijana uwezo, na tumekuwa tunashiriki kwa kiasi kikubwa sana tokea taasisi hii imeanzishwa, na tumeona mafanikio mengi sana. Na kwa sasa hivi hali ya jinsi ilivyo, na especially kwa serikali hii ya awamu ya 5, tumeona inatoa fursa nyingi kwa vijana na imeweza kutoa msisitizo katika nyanja mbalimbali. Na kwa mfano mojawapo swala naweza kuzungumzia, kwa mfano kuna swala zima la ile mikopo ya vijana. Mara ya kwanza ukiangalia katika awamu iliyopita ilikuwa imeweka katika fungu moja ambalo lilikuwa linazungumziwa asilimia 10. Lakini sasa hivi unaona serikali ya awamu ya 5 imeweza kutenga Kuna 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu na 4% kwa wanawake. Wakati mara kwanza tulikuwa tunagombania hiyo 10%. Kwa hiyo iko very specific, na hii unaona kwamba serikali imeweza kutoa yani mwanya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanachukuliwa ni kundi muhimu katika taifa letu, kwa sababu ukiangalia katika kwa hali ilivyo ya population katika nchi yetu, vijana ndio wako wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hivi jinsi walivyofanya ni kwamba fursa ipo kuweza kwanza vijana wakaweza kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo sisi kama taasisi kazi yetu ambayo tunaifanya ni kwamba hiyo mikopo sasa iweze kuhakikisha kwamba vijana wananufaika nayo, kwa sababu kumekuwa bado kuna changamoto. Kwa hiyo hilo ndio ambalo sasa hivi kama shirika tunapigania kuweza kuhakikisha kwamba hiyo mikopo wanaweza kuipata. Labda sijui kama
Labda pia kwa kuongezea katika hilo, ushirikishwaji wa vijana tunaona ni mzuri, vijana wengi wanashirikishwa, lakini kikubwa zaidi sisi kama taasisi ya vijana tunapenda vijana washirikishwe katika ngazi, tokea ngazi ya awali. Kwa maana kwamba panapokuwa na masuala ya vijana ni muhimu vijana washirikishwe, kwa mfano katika kutunga sera, mfano sera za vijana. Sisi tunajaribu kufanya uchechemuzi na tumekuwa tukifanya uchechemuzi kuwepo na ushirikishwaji wa vijana ili waweze kupata maoni yao. Na hiyo pia iwe hivyo hivyo katika masuala mbalimbali ya uwezeshwaji wa vijana. Na kwa maana hiyo, kwa mfano kama sisi tunafanya sana kazi na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Kitaifa NEC, ambao wanatushirikisha katika program zao mbalimbali ili tuweze kuwasaidia vijana wengine waweze kufahamu kinachofanyika. Kwa hiyo kikubwa katika ushirikishwaji ili uweze kuwa na tija, ni muhimu sana vijana waweze kushirikishwa tokea ngazi ya awali, kwa sababu wakishirikishwa program zitakazokuwa zinaandaliwa kwa vijana zitakuwa zenye tija na zitakuwa endelevu na zitakuwa zina manufaa. Asante. Asante, tajibu hilo swali. Tumeweka kambi kwa vijana 50 kwanza kabisa kwa sababu ya budget ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tumeweza kuwachagua vijana 50 ambao tunaamini kwamba katika hao 50, kwa sababu wanatoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, wataweza kuwa chachu kwa vijana wengine ambao hawajapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anashiriki katika hiyo kambi ataweza kwenda kuwaelezea wenzake na kuwafunza yale ambayo ameyapata katika kambi hii. Lakini sio hivyo tu, vijana ambao 50 waliochaguliwa, hawa ni vijana ambao wengi wao wameweza kujiajiri wenyewe, kwa maana ni wajasiriamali, lakini pia wengine wanamiliki makampuni, wana kampuni ambazo ni changa, kwa hiyo wanahitaji zaidi uwezeshaji wa namna gani wanaweza kaongoza hizo kampuni zao ili zisife. Maana kampuni nyingi zinazoanzishwa na vijana inaonyesha kwamba hazichukui miaka 5 huwa zinakuwa zinakufa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuona hapo kuna gap gani au kuna changamoto gani ambayo inafanya vijana wasiweze kuwa na makampuni endelevu. Kwa hiyo tutawajengea uwezo katika masuala ya uongozi wa kibiashara na pia uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo 2020 tunaifanya kwa mara ya tatu. Kumekuwa na maendeleo kwa maana kwamba katika kambi ya kwanza tulikuwa na vijana wachache, katika kambi ya kwanza tulikuwa na vijana 25, kambi ya pili tukawa na vijana 40, lakini kambi hii inaweza kukutanisha takriban vijana 55 ambao wote wanatoka sehemu tofauti tofauti za Tanzania. Kwa hiyo katika uendelevu kumekuwa na uendelevu tayari wa miaka 3, lakini tumekuwa tukitekeleza hii kambi kulingana na mradi ambao tunaotekeleza unaitwa African German Youth Initiative. Kwa hiyo kwa mara hii ni mara ya tatu na huenda ikawa ni mara ya mwisho, lakini sisi kama taasisi tunapenda kambi kama hizo za vijana ziweze kuwa endelevu. Kwa hiyo tunatarajia kama tutapata wadau wengine ambao wataona umuhimu wa kushirikiana nasi katika kuandaa kambi kama hiyo, basi tunaweza tukaendeleza mwakani kuifanya kambi kama hiyo.
Tatu, namna ya kuandaa vijana pamoja na wanawake, si tu kwamba kwa ajili ya kwenda kuchagua, bali namna gani ya wao pia kuweza kuwa ni viongozi bora, kwa sababu tulikuwa tunawatengeneza ili waanze wao kuweza kujiuza katika jamii, waweze kutengenezwa katika namna ya kuona wanaitumikia kwanza jamii kabla ya wao kuanza kutumwa waende wakaitumikie. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni namna ya kuweza kuandaa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu na hata baadaye. Lakini kwa sababu ya ufinyu labda wa kiwango cha pesa ambacho tunachokuwa nacho, tunakuwa tunashindwa saa zingine kufikia Tanzania nzima, lakini kwa kutumia labda media kama hivi, kile ambacho kinachokuwa kimeandaliwa, hata kama labda ni kwa mikoa michache, lakini kile kinachokuwa kimeandaliwa, basi ujumbe uweze kuwafikia vijana wengi sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16. Kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara 2, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara 3. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa. Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.